Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
And finally, Uno official video background, yani back the stage ama behind the scene, it is right here kupitia hapa ndani ya HBTV. Kwa wale ambao mlikuwa mnasubiria na kungojea kwa hamu zaidi huu wimbo, unaambiwa right now tayari wameachia sasa maandalizi yote ya wimbo, namna ambavyo ulikuwa, idea zilipoanzia, wahusika wote ambao wamejihusisha na utengenezaji wa hii nyimbo, na at the end pia ni kwa namna gani ambavyo walianza kupata nini cha kufanya kuhusiana na huu wimbo wa Uno, right? Yeah, hivyo sasa miongoni mwa vitu ambavyo ndugu yangu vimejitokeza kwenye huu wimbo ambavyo inabidi kuinform right now uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vilikuwepo, ni kuhusiana na watu ambao wamejihusisha kwenye production nzima, na Harmonize pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamenisogezea hii story kuhusiana na nani ambaye amehusika kwenye utengenezaji wa huu wimbo. Na kwa kifupi tu ni kwamba idea yote ya Uno ilitokana na moja kati ya maproducer wake ambaye anafahamika kwa jina la Hunter, na mara baada ya yeye kuwa na hiyo idea akawa amempatia producer mkuu ambaye amekuwa akifanya kazi zote na production zote za Harmonize, namzungumzia Bonga. Lakini pia Bonga mwenyewe anakuambia kwamba mara baada ya kuipata hii idea kutoka kwa Hunter alitamani sana kuifanya kwa ukubwa zaidi, japo haikuwa kama vile ambavyo alikuwa ametegemea from the starting point, so ikambidi pia waweze kumshirikisha Harmonize na waangalie ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya marekebisho makubwa zaidi. Sasa bila kuongea sana, naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho kilijiri, na hivi ndivyo ambavyo waliweza kufanya production nzima.
Mambo vipi, naitwa Hunter Nation, Young Legendary, ni music producer kutoka Better Sound. Nimeanza mziki miaka ya 2006 mpaka sasa bado naendelea kufanya music. Before nimeproduce nyimbo ya Kibushoke, Juliana, Sende Mbali, na nikaproduce nyimbo ya Christian Bella, Linux na nyimbo nyingine nyingi sana nimesha produce. Nashukuru Mungu ni mkubwa. Sasa hivi tena nimeproduce nyimbo yake Harmonize, Jesh, project hii ya Uno, nimeproduce mimi nikishirikiana na producer Bonga. Idea ya kutengeneza hii project ya Uno ilianza pale tulipokuwa tumekwenda Mtwara kwenye show ya Harmonize. Tulipofika hotel tulipumzika, maana tulifika usiku, ila mimi nikafunga vifaa, tulifunga vifaa tukapumzika asubuhi. 7 akameniita, niambia bana Harmonize anakuita mkafanye project, lakini sikuweza kujua project gani tunaenda kufanya. Muda huo pia Harmonize alikuwa akijiandaa kwenda kwenye sound check hiyo asubuhi, tukawa tunamsubiria pale, tumechill, tukapiga piga story, lakini pia nikatumia tena ule muda ambao kupiga story, nikasema ngoja nianze ku create beat yote ambayo inaweza kuwa surprise kwake. Ndio nikaanza kutengeneza hii project ya Uno. Nikipinda gonga gonga rhythm, Bonga alikuwa pembeni yangu akawa anasikiliza hiyo rhythm, nikamwambia bro, mbona hii project kama kali sana, unaweza ukaongeza sauti kusudi tusikie. Basi nikawa nimeongeza sauti pale, tumesikiliza, Bonga kama amependa na Seven pia akapenda, tukashare idea za percussion na nini. Hamu aliporudi na yeye pia alivyosikiliza beat akasema beat mbona kali sana, pindi ametoka kwenye sound check. Basi tukawa tumefanya project hiyo, tumeshirikiana na Bonga, tukasave your beat, tukaendelea na mambo mengine ambayo tulivyomaliza show kesho yake tulisafiri kuja Dar es Salaam. Harmonize tulimwacha akiendelea na mambo yake mengine. Baada ya kupita wiki moja, Harmonize akiwa amesafiri kwenda Nigeria, nilimwambia Bonga tumtumie Hamo baadhi ya beats. Maana kipindi tumegonga gonga beat nyingi. Katika beat ambazo tumtumia Harmonize na beat ya Uno pia ilikuwepo. Tulipomtumia nadhani alisikiliza katika zile beats katika project ambayo alipenda, naye pia hiyo Uno pia alipenda, akawa ameiandikia. Changamoto ilikuwa ni nyingi sana. Kama cha kwanza kuniamini kama anaweza kufanya hicho kitu, na sababu kwa haja kusikia kazi zangu. Bonga toka nimwambia tu bana, producer mwenzangu ni rafiki yangu wa karibu na ameanza muziki zamani, lakini hakuwahi kusikia kazi zangu before vile anisikia juu juu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuniamini. Nadhani ameanza kuniamini kwenye kazi ile wife, nimteza ile wife pia ndo nadhani tuanza kuaminiana mimi na Harmonize, kwa tunaanza hii Uno. Changamoto niliyopata tena kwenye kumrekodia hapo ndo tatizo pia. Maana yake tunatofautiana mimi na Bonga kwenye upande wa setting za vocal, na imani 100% sababu napenda anachokifanya pia siku zote. Naamini 100% kuwa Uno itafikisha muziki wetu wa East Africa kufika mbali na kuwa muziki wa tofauti, sababu ni sound mpya Tasnia hii ya music na ni sikio jipya pia kwa Afrika na worldwide pia.
Yo, what up? Naitwa Bonga, ni producer Better Sound. Mimi na Anta ndo tumeshirikiana kutengeneza ngoma ya Uno. Ya kwa kweli, kwa sababu hii nyimbo imetengenezwa, hii beat imetengenezwa mkoani, tulikuwa tuko Mtwara kwenye Harmonize, na kipindi Anta na create beat nilikuwepo pembeni nimekaa, akawa na create huko amevaa headphone. Sasa kwa mbali nikasikia rhythm, nikasema mbona unafanya kitu tofauti ambacho sijawahi kukisikia, alafu kama ni kitu ambacho kinaweza kikawa kikali, hebu nisikie. Akanisikilizisha, akaba kitu kikali, kifanye serious, hebu piga percussion za style hii, inaweza kuwa kitu kikali. Hapo hapo Seven akatokea na kusikiliza project akasema da, beat kali, hebu naomba nifanye nayo kazi mimi. Kipindi hicho maana Konde Boy alikuwa ameenda sound check, baada hapo akatokea akapita pale, akasikiza beat akasema mbona beat kama kali, afu akapotezea akaondoka kama amesema kali, afu kama akawa na time nayo. Tukasema basi tumalizie beat. Ya ugumu nilipata kwa sababu ile project ya Uno beat aliproduce producer mwingine, na mimi nilikuwa katika swala zima la kufanya mixing na mastering, sababu ilikuwa ni vigumu sana kuelewa sound ambazo amefanya Anta na mimi ambazo nimefanya, kwa nikawa kila
Yo, what up, everybody? This is Konde Boy in your screen. They call me Jeshi, Harmonize from the most expensive gang shit, yo. Yo, man, I want you to be the first to get my new record, my new single, Uno, which is coming out anytime soon from now. So all you have to do is send me your details, send me your email on this WhatsApp number. So yeah, you'll be the first to get my new record, my new single, Uno, which is coming out anytime soon from now. Yo, man, I can't wait to fuck it out the world. Yeah! So if you're my number one fan, if you're a DJ, if you're a presenter, make sure you send me your email on this WhatsApp number. You'll be the first to get my record. Can't wait, yo. Bumbo cry!
Mambo vipi, naitwa Hunter Nation, Young Legendary, ni music producer kutoka Better Sound. Ya, nimeanza mziki miaka ya 2006 mpaka sasa bado naendelea kufanya music. Before nimeproduce nyimbo ya Kibushoke, Juliana, Sende Mbali, na nikaproduce nyimbo ya Christian Bella, Linux na nyimbo nyingine nyingi sana nimesha produce. Nashukuru Mungu ni mkubwa. Sasa hivi tena nimeproduce nyimbo yake Harmonize, Jesh, project hii ya Uno, ya nimeproduce mimi nikishirikiana na producer Bonga. Idea ya kutengeneza hii project ya Uno ilianza pale tulipokuwa tumekwenda Mtwara kwenye show ya Harmonize. Ya tulipofika hotel tulipumzika, maana tulifika usiku, ila mimi nikafunga vifaa, tulifunga vifaa tukapumzika asubuhi. Seven akameniita, niambia bana Harmonize anakuita mkafanye project, lakini sikuweza kujua project gani tunaenda kufanya. Muda huo pia Harmonize alikuwa akijiandaa kwenda kwenye sound check hiyo asubuhi, tukawa tunamsubiria pale, tumechill, tukapiga piga story, lakini pia nikatumia tena ule muda ambao kupiga story, nikasema ngoja nianze ku create beat yoyote ambayo inaweza kuwa surprise kwake. Ndio nikaanza kutengeneza hii project ya Uno. Nikipinda gonga gonga rhythm, Bonga alikuwa pembeni yangu akawa anasikiliza hiyo rhythm, nikamwambia bro, mbona hii project kama kali sana, unaweza ukaongeza sauti kusudi tusikie. Basi nikawa nimeongeza sauti pale, tumesikiliza, Bonga kama amependa na Seven pia kapenda, tukashare idea za percussion na nini. Hamu aliporudi na yeye pia alivyosikiliza beat akasema beat mbona kali sana, pindi ametoka kwenye sound check. Ya, basi tukawa tumefanya project hiyo, tumeshirikiana na Bonga, tukasave your beat, tukaendelea na mambo mengine ambayo tulivyomaliza show kesho yake tulisafiri kuja Dar es Salaam. Harmonize tulimwacha akiendelea na mambo yake mengine. Baada ya kupita wiki moja, Harmonize akiwa amesafiri kwenda Nigeria, nilimwambia Bonga tumtumie Hamo baadhi ya beats. Maana kipindi tumegonga gonga beat nyingi. Katika beat ambazo tumtumia Harmonize na beat ya Uno pia ilikuwepo. Tulipomtumia nadhani alisikiliza katika zile beats katika project ambayo alipenda, naye pia hiyo Uno pia alipenda, akawa ameiandikia. Changamoto ilikuwa ni nyingi sana. Kama cha kwanza kuniamini kama anaweza kufanya hicho kitu, na sababu kwa haja kusikia kazi zangu, Bonga toka nimwambia tu bana, producer mwenzangu ni rafiki yangu wa karibu na ameanza muziki zamani, lakini hakuwahi kusikia kazi zangu before vile anisikia juu juu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuniamini. Nadhani ameanza kuniamini kwenye kazi ile wife, nimteza ile wife pia ndo nadhani tuanza kuaminiana mimi na Harmonize, pale tunaanza hii Uno. Changamoto nilipata tena kwenye kumrekodia hapo ndo tatizo pia. Maana yake tunatafuta mimi na Bonga kwenye upande wa setting za vocal, na imani 100% sababu napenda ninachokifanya pia siku zote. Naamini 100% kuwa Uno itafikisha muziki wetu wa East Africa kufika mbali na kuwa muziki wa tofauti, sababu ni sound mpya katika tasnia hii ya music na ni sikio jipya pia kwa Afrika na worldwide pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.